Usikubali kuolewa kwa sababu ya kusifiwa miguu au maumbile. Hiyo ni vitu vya muda tu, na nataka nikwambie, unajua wanaume siku hizi wanahangaika na miguu na mapaja, alafu unaenda kuanza kuwategatega. Vaa nguo ndefu ili tujue wewe ni mtu wa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unapita mbele za wanaume wa watu umevaa soksi tight kabisa, imekutight, unawinda. Usikubali kusifiwa hiyo miguu. Ezekiel 28:16 anasema, anamwambia shetani, kwa wingi wa uchuzi wako watu walikujaza udhalimu, kutembea na nguo za kubana. Hivi kweli kama nilikuoa ukiwa na nguo ndefu hapa ndani, afu kuna wanaume wengine wana tabia mbaya, eti anavaa nguo ndefu anamwambia vua hiyo, amwambia nenda kavae fupi, utokelezee. Wewe ushakuwa wakala bila kujijua, afu unachokitengeneza wewe unafikiri anapendeza, kumbe ndio unamtengenezea mainzi wa kumfuata. Wewe si unamwambia vaa fupi ili kwamba uende ukamnadi. Huyo unayemnadi kwako unafikiri anakupenda? Anakuonea wivu. Unavaa kinguo kifupi, dada umependeza, na nyie mkome, nyie mnaoambia mmependeza, wakati unaona nguo aliyoivaa Mungu haitaki. Kesho ukimwambia amependeza, anaenda anapandisha inchi 5. Anaenda anaongeza nyingine. Unaenda kasino. Kwanza unachoringia hukukichangia chochote, Mungu alikiweka hapo kwa utukufu wake. Afu leo na amesema vaa nguo za staha, afu unaenda kupandisha.